Yaani unakuta mwanamke anamzidi mwanaume miaka 10 au miaka 5 au miaka 7 au miaka 3 au miaka 12, lakini bado anataka kuhongwa, anataka kuhudumiwa, anataka girlfriend allowance licha ya kumzidi mwanaume umri miaka zaidi ya 5 unamzidi, lakini bado anataka kuhudumia. Zamani mwanaume alikuwa akipata mwanamke aliyemzidi umri, basi huyo mwanaume anahudumiwa, mwanamke anajitegemea kwa kila kitu. Lakini sasa hivi mwanamke mwenye miaka 30 au 37 ana date kijana mwenye miaka 28 na bado yule kijana anapewa jukumu la kumhudumia. Kwa nini? Demand inapokuwa sokoni, inapokuwa kubwa sokoni, bidhaa ile hupanda bei. Mashangazi siku hizi wamekuwa wanahitajika sana, hususan na vijana ambao umri wao bado ni mdogo, vijana ambao bado wanajitafuta, wanatafuta kupumzika pale, kwa sababu wasichana wengi hawana haiba za kike, hawana maadili, hawana hisani, hawana huruma. Basi vijana wanatafuta mashangazi wakapumzike pale. Mashangazi nao baada ya kuona wanahitajika sana, wakapanda viwango, wanahitaji kuhudumiwa sasa hivi, wanahitaji girlfriend allowance. Hawajihudumii tena sasa hivi, hawahongi tena sasa hivi. Nitoe rai kwa mabinti wadogo ambao mnatarajia kuanzisha familia, maana mashangazi wengi tayari wana familia zao. Jitahidini sana kuwa na haiba ya kike. Mwanaume havutiwi na nguo fupi, havutiwi na mapaja yako, havutiwi kwa wewe kutembea utupu, au havutiwi na rangi yako nyeupe, au havutiwi na shepu yako. Kinachomvutia ni haiba ya kike. Uwe na huruma, uwe na hisani, uwe na subra na usikivu na uvumilivu. Hii kurukaruka kama popo inawafanya sasa hivi mnakosa kabisa kueleweka. Ndio maana mabinti wengi wanahangaika tu, wanachezewa na kuachwa.